Ni hao, huaing lai xue chungwen. Habari, karibu jifunza lugha ya Kichina. Leo utajifunza kuhusu tone. Tone ni mfumo wa sauti za matamshi. Ni somo la msingi sana ukiwa unahitaji kujua kuongea lugha ya Kichina. Kimsingi toni zipo nne. Toni ya kwanza inakuwa ni ya moja kwa moja, tunasema ni flat tone. Toni ya pili ni ya kama unauliza, na toni ya tatu ni ya kushuka na kupanda. Toni ya nne ni ya kushuka, yaani ya kwanza a, ya pili a, ya tatu a, ya nne a. Kwa maana hiyo, kila utakapoona neno la Kichina na juu linakuwa na toni hizo, yani zina alama hapo juu za kupanda au kushuka au kupanda na kushuka, ndio inakuelekeza namna ya kusema neno hilo kwa lugha ya Kichina ili ilete maana katika lugha ya Kichina. Mfano, tuanze na toni ya kwanza a, i, do, ba, ta, mao. Toni ya pili a, ren, mei, lai, shui, nang. Toni ya tatu a, wu, xiao, shui, qing, gou. Toni ya nne a, jiao, liu, kan, sui, yue. Sasa fanyia mazoezi haya maneno ambayo yameunganishwa katika toni tofauti tofauti, yaani neno moja lina maneno ambayo yameunganishwa katika toni tofauti. Mfano ya kwanza, gunzo, gunzo, kazi. Mingtian, mingtian, kesho. Beijing, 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 mji wa China huo. Laoshi, laoshi, mwalimu. Zaijian, zaijian, kwa heri. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa ya kuhusu masomo mengine. Xie xie dajia, zaijian.